Na tupo katika msimu mpya wa ndugu yetu anaitwa Fatuma. Hapa tunazungumza kuhusu maisha zaidi. Ndio, nami ni simulizi inakuvusha, inazidi kukupa darasa kupitia safari ile aliyopitia ndugu yetu Fatuma. Fatuma anatokea Dodoma, na leo tuko katika sehemu ya 6 ya safari ya ndugu yetu Fatuma. Nikukaribishe, karibu sana. Jana kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo Fatuma alipata nafasi ya kushare na sisi, akatuambia umefika wakati amefanya kila awezalo ili kuweza kuwa na kijana yule anayefanya kazi buchani. Yes, kimapenzi, lengo kubwa Fatuma anasema anataka kupata mtoto. Fatuma anasema hii leo safari ya maisha ni ndefu sana. Ndiyo, na mimi na huyu kaka tayari kuna hatua tunaiendea kabisa. Yani sizungumzi mara mbili. Fatuma anasema yani siongei mara mbili. Yani nikizungumza kidogo tu huyu kaka anaelewa. Fatuma anasema siku zinavyozidi kwenda nilimueleza sasa umefika wakati na siku ambayo tunatakiwa tuonane. Fatuma anasema kwa sababu sasa lazima niandae siku, siku muhimu, yani siku maalum ambayo hii siku basi nitakapokuwa na huyu kaka, yani nitakapokutana naye, ndio siku ambayo mimi nitabeba ujauzito. Fatuma anasema basi niliweka mipango sawa, na kwa sababu huku ni kijijini, basi nilijitahidi sana kwenda mjini, yani kutoka kidogo hapa. Fatuma anasema tuliweka mipango sawa na huyu kaka, kila kitu nachomueleza basi yeye anakubali. Ni kweli ilienda mazingira mazuri na tukatoka hapa kijijini tukafika mpaka mjini, yani mjini katika mkoa huu Dodoma, lakini tukaenda mjini, sehemu ambayo kidogo huku hakuna mtu ama watu watakaotuona ama kujua pale tunapofanya mambo yetu. Fatuma anasema tulifika katika moja ya sehemu ambayo hapa pana vyumba, pana huduma kutokana na kile kitu ambacho sisi tunakihitaji. Fatuma anasema basi tulikula. Baada ya hapo Fatuma anasema nikachukua room. Na kikubwa kila kitu nachomueleza huyu kaka anakuwa tayari yani anakikubali mapema sana. Fatuma anasema basi mipango mingine ikaendelea kama kawaida. Fatuma anasema lakini naikumbuka siku hii baada ya kutimiza dhamira yetu, baada ya kumaliza kutimiza mpango wetu, wakati tunarudi, yani wakati tunarudi, ninarudi mimi na huyu kaka, nilikuwa najisikia uchungu sana katika moyo wangu. Nilikuwa najisikia kwa nini nimemtenda mume wangu hivi? Kwa nini nimemfanyia jambo hili? Lakini nikasema litakuwa na matunda mazuri. Tulikuwa tunapiga story kuhusu maisha, kuhusu mipango. Huyu kaka akawa na tabasamu tu. Ananiambia, Fatuma, nakupenda sana. Yaani nakupenda kweli. Najiuliza kipindi chote nilikuwa wapi? Nikamwambia unanipenda kweli? Mbona ulikuwa unanisumbua? Mbona ulikuwa hunihitaji? Fatuma anasema huyu kaka anaanza kunieleza kwamba ananipenda sana. Tena ananipenda kweli, sio utani. Nikamwambia lakini si unajua mimi ni mke wa mtu. Usinipende sana bwana. Mpango wetu umeshakamilika. Fatuma anasema nilikuwa nazungumza na huyu kaka, lakini kaka huyu ni kweli anaonyesha kunipenda sana. Fatuma anasema nilifika kwenye banda langu kwa sababu tulirudi majira jioni, ili niweze kuhakikisha nafunga vizuri hapa, kwa sababu ni kama ni mtu ambaye nilichomoka tu kidogo. Baada ya hapo basi nikafika nyumbani, na kwa sababu haikuwa siku ambayo nitakuwa na shughuli nyingi hapa nyumbani, Kwa sababu ni siku ambayo ndio mume wangu naye anakuja. Kwa hiyo siku anayokuja, kama ni nguo, kama ni nini, basi ndo kwanza ataniachia kwa ajili ya kufua kesho yake, kwa sababu sisi tuko zamu. Yani nguo ambazo mume wangu atakuja nazo kwangu mimi mke mdogo, yani mke wa pili, ndio nguo ambazo ataziacha hapa na mimi nitampa nyingine mpaka zamu iishe. Fatuma anasema basi nilikuwa nimeweka mahesabu yangu vizuri kweli kweli. Na hii siku mume wangu alipofika, nilimwandalia chakula kizuri sana, na nikawa nina utayari na yeye, yani niko na mpango wa kukutana na yeye. Lengo langu ili niweze kuunganisha matukio kabisa. Fatuma anasema najiona ni mtu mwenye akili kweli, yani nafanya mambo yangu nikiamini kabisa naenda kwa akili sana. Fatuma anasema basi siku zikaenda, mimi nikawa niko hapa bado na mume wangu, na wakati huo tayari nimeshaanzisha mahusiano na kijana wa buchani, lakini lengo kubwa sijampenda. Mahusiano ya makubaliano kwamba mimi nataka mtoto. Fatuma anasema siku zikapita, ni kweli nilianza kujisikia homa, nilianza kujisikia mwili kuchoka choka, nilianza kujisikia uchovu kweli, na kuna baadhi ya vyakula nikaanza kuchagua. Kwa watu ambao wamepita katika hali hii, kina mama au wanawake wanafikiri wanakuwa wanaelewa, yani tayari, yani kuna namna ambavyo vyakula fulani fulani kwangu sitamani kuvipata, yani siwi mtu wa kuvitaka vyakula hivyo. Fatuma anasema basi nazidi kusonga mbele, na nilipoenda kucheki basi iligundulika mimi ni mjamzito. Nilifurahi kweli, nilifurahi sana. Fatuma anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na mume wangu, nikamwambia mume wangu, Mungu ni mwema, yani Mwenyezi Mungu ametukumbuka. Mume wangu akaniambia kuna nini? Kuna nini mke wangu? Nikamwambia katika hali yote ambayo naipitia, kuchoka, homa homa, kuchoka choka, kumbe mwenzako mimi ni mjamzito. Nimefurahi wewe, nimefurahi sana mume wangu. Sasa tunaenda kuitwa mama na unaenda kuitwa baba. Fatuma anasema ninazungumza, lakini mume wangu amekaa kimya, ananitazama, ananiambia Fatuma, wewe ni mjamzito? Nikamwambia ndio. Natamani unataka mtoto awe nani? Wa kiume au aje wa kike? Fatuma anasema mume wangu akanitazama tu, akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Uamini? Soma hapa. Ndio hivyo mwenzio, nimefurahi sana, unaenda kuwa baba, unaenda kuitwa baba eti. Fatuma anasema unaona kabisa kuna mtu unamueleza habari njema, lakini mume wangu alikuwa hana furaha na habari hizi, yani hana ile tunasema furaha kupokea habari, mapokeo. Yani mapokeo yake yamekuwa kawaida sana. Fatuma anasema mume wangu alitingisha kichwa akasema basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama imekuwa hivi. Nikamwambia kwa nini mume wangu umekuwa mnyonge, mbona hufurahi? Fatuma anasema mume wangu akanieleza kitu, akaniambia kwa hiyo nimepona. Nikamwambia mume wangu Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Fatuma anasema mume wangu akaniambia kwa hiyo sasa hata kwa bi mkubwa bado kidogo mambo yatakuwa kama ya kwako. Fatuma anasema nikamwambia mume wangu sasa inategemea. Hapo mume wangu inategemea. Sio kila mtu anapata bahati. Vitu vingine hivi ni bahati. Wakati mwingine Mungu anakupa kitu, sio wote. Lakini namwombea mema pia mke mwenzangu.
Mungu amkumbuke na yeye. Siku zikazidi kusonga mbele. Habari hizi kwangu zimekuwa njema. Habari za kuwa mimi ni mjamzito, oh, zilikuwa njema hata kwa mama yangu. Nilipata nafasi ya kuzungumza na mama, na kama unavyojua mara nyingi watoto wa kike kuna vitu vikubwa vya siri huwa tunapenda kuwaeleza mama zetu ili watubebee katika vifua vyao. Hili nilipata nafasi ya kuzungumza na mama na nikamwambia ukweli, njia niliyoitumia na mimba hii ni ya nani. Mama akaniambia hakuna shida, hakuna kitu kama kuhifadhi siri dunia hii, weka siri wakati wa maisha mengine yazidi kusonga mbele. Haya, natuombe rafiki yetu anaitwa Fatma katika safari ya maisha yake. Fatma anasema hiki kipindi ni kipindi kwangu cha tabu. Ndio, kwa watu ambao wanapita katika vipindi kama hivi, kina mama huwa wanaelewa. Na kiita cha tabu kwa sababu ni mimba yangu ya kwanza na kazi ninazozifanya ni kazi ambazo zinanitegemea mimi. Lazima niende gengeni kwa ajili ya chakula. Lakini siku zinavyozidi kwenda, kuna baadhi ya kazi, kuna baadhi ya vitu huwa sivifanyi kama hapo mwanzo nikiwa sina ujauzito. Kwa hivyo niliongeza nguvu, yani mabinti wa kunisaidia hapa kwenye genge. Fatuma anasema yasikie haya na kueleza. Kuna binti mmoja nilimleta katika biashara yangu ya chakula, anaitwa Amina. Fatuma anasema ni binti anafanya kazi sana, ni binti ambaye nimemwamini sana kama mdogo wangu katika mazingira ya kinyumbani nyumbani nilipomchukua na kuja kumpa nafasi ya kazi. Fatma anasema wakati mwingine moyo taratibu huwa unaanza kumpenda mtu. Huyu binti alianza mazoea na kijana wa buchani na alikuwa yuko huru, yuko huru kwa sababu anaamini mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo anajua hajui chochote kinachoendelea kati yangu mimi na kijana huyu wa buchani. Fatuma anasema mazoea yalizidi. Yaani mazoea yalizidi kiasi kwamba huyu Amina anakuja kunielezea, basi mwenzako kaka buchani yule ananipenda. Yaani ananipenda kweli. Kuna wakati chenji inabaki ananipa dada. Fatuma anasema isikie hii, yani unaelezwa maneno ya mtu ambaye ni mpenzi wako, lakini yani ni mtu ambaye mimi ananiuma sasa kwa sababu nimeanza kumpenda, alafu huyu ananielezea habari akijua mimi sina chochote kinachoendelea na huyu kaka, na kwa sababu tunafanya siri. Kwa hiyo huyu dada Amina akawa ananieleza vitu vingi, ananiambia tuna mpango wa kuonana. Namwambia we, kwa hiyo na wewe unampenda? Amina ananiambia ndio, ninampenda kwa sababu ni kijana ambaye anapambana na mimi napambana, nipo hapa kwako, tunapambana, naamini tukioana tunaweza tukafika mbali. Nikamwambia wewe Amina, lakini bado mdogo wewe, jitafute kwanza, jitazamie kwanza, pambana kwanza, usikimbilie kuolewa. Fatuma anasema namueleza sentensi hii. Amina ananiambia hapana dada, mimi ni mkubwa, najua ni muda wangu umefika, kama atanioa nitafurahi, natamani sana kuolewa kama wewe hapo ulipo sasa. Ukitoka hapo unaenda zako kwako, kesho kutwa unaitwa mama. Mimi napenda. Nikamwambia na wewe unapenda mtoto? Akaniambia ndio, napenda mtoto. Yaani huyu kaka wa buchani hata akiniambia, yani ikatokea tu nimebeba mimba yake, mimi niko tayari tu, yani nizae naye afu aje anioe. Fatma anasema moyo wangu ulifanya pa, nilishtuka kweli. Nikamwambia wewe Amina, acha kuongea vitu kama hivyo, Unafikiri uzazi ni mambo marahisi tu? Hakikukimbia utamwonea wapi? Nikamwambia dada, navyompenda huyu kaka hawezi kunitenda hilo. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Fatuma. Fatuma anasema siku zinazidi kusonga mbele, na kama unajua tena na mimi nazidi kuendelea vizuri, kwa sababu mategemeo yangu, nipo katika kipindi cha ujauzito, lakini ni kipindi cha kuitegemea furaha. Yaani nina furaha sana, ni kitu nilikuwa nakitafuta, nimekipata. Nyakati zote mume wangu tunashirikiana naye kwa kila kitu, lakini napokumbuka mapokeo ya awali wakati namueleza mume wangu hali yangu ya ujauzito, mapokeo hayakuwa mazuri, hayakuwa mazuri hata kidogo. Lakini ninazidi kupambana kila siku, naiambukiza furaha kwa mume wangu ili awe ni mtu mwenye furaha kama mimi. Ndio siku zinazidi kusonga mbele. Fatuma anasema mama yangu anazidi kuwa mstari wa mbele kunisaidia kwa vitu ambavyo naona kwangu ni vigumu katika kipindi kama hiki, kwa sababu ni kipindi changu ndo mwanzo na nipo katika hali ambayo nahitaji sana mtu wa kunielezea vingi kama ushauri na kadhalika. Fatuma anasema kipindi kikasonga mbele na hatimaye majira na nyakati yalipofika, basi Mungu akanibariki mtoto, nikajifungua salama kabisa, na Mungu akanibariki mtoto wa kiume. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Fatma. Fatuma anasema nilikuwa na furaha sana siku hii napata mtoto, nilikuwa na furaha sana. Hata mume wangu alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, tulikuwa na furaha sana kabisa. Fatuma anasema niliporudi nyumbani, kwa sababu mama alikuwa anatamani sana kukaa karibu na mimi, kwa hivyo mama yangu alikuja nyumbani napoishi kwa ajili ya kunipikia uzazi. Kwa hiyo yuko hapa ananihudumia kwa kipindi hiki cha uzazi. Fatuma anasema kwa kipindi hiki watu wengi wanakuja kunitembelea, taratibu za kijiji chetu. Kwa hiyo kunipa mkono wa pongezi, kunisalimia, kumtazama mtoto, vitu kama hivyo. Lakini Fatuma anasema zilipita wiki kama mbili, hii siku alikuja kaka yule wa buchani. Haikuwa siku nzuri kwangu kabisa. Huyo kaka alipofika tu alikuja kutoa na yeye pongezi. Alinikuta na mama nyumbani, kwa sababu majira haya ni majira ambayo mume wangu huwa hayupo nyumbani kwa ajili ya mapambano. Hiki kipindi aliponikuta nyumbani na mama, nakumbuka sana ukaka aliponifuata hapa akanieleza kitu, akaniambia hongera, mtoto mzuri. Nikamwambia asante. Huyo kaka akaniambia kitu, akaniambia mtoto amefanana sana na mimi, yaani najisikia raha sana kumuona mwanangu. Nikamwambia habari kama hizi tutazungumza tukiwa nje ya ile eneo, unavyoongea hivi sio kitu kizuri. Fatuma anasema huyu kaka alisimama akaniambia, unasemaje? Kwani nikisema ama nikitaka hata kumchukua mwanangu utanizuia? Utanizuia? Damu yangu, mtoto mzuri. Kuna watu wameanza kunieleza kitu, wameniambia katoto kamefanana na mimi. Fatuma anasema nilishtuka, nikamwambia kina nani hao? Wamekueleza wakina nani hao? Fatuma anasema huyu mtu akanieleza majirani zako kwenye sehemu ya biashara walipokuja kutazama mtoto, wanasema walikuwa wanatuhisi sisi tupo katika mahusiano na Walipokuja kutazama mtoto na wanajua historia kuwa ya mume wako hana uwezo wowote wa kukupa mtoto, kwa wakaamini, wanasema pengine mtoto ni wa kwangu. Walipotazama mtoto wanasema tumefanana sana. Hii imenifanya na mimi ndio maana nikaja. Vipi mume wako akijua itakuwaje? Unaniweka mimi katika mazingira gani? Kwa namna namheshimu yule baba. Fatuma anasema huu ulikuwa ni mtihani na siku yangu iliharibika. Fatuma anasema nikamweleza huyu kaka, nikamwambia naomba izidi kuwa siri. Una kinywa, kupitia kinywa chako unaweza ukakana. Sio kila kitu utakachoelezwa basi naona kikubali. Unakataa. Usiniweke katika wakati mgumu. Sio kila kitu nakikubali, vingine kataa. Aya, anatueleza rafiki yetu anaitwa Fatuma katika safari ya maisha yake. Fatuma anasema basi safari ikazidi kusonga mbele. Mimi nipo nina mtoto na ninaelekea sasa katika hali ambayo muda wowote kutoka sasa mama ataondoka. Lakini kabla mama kuondoka nikamwambia kitu. Nikamwambia mama, hali hii tunaifanyaje? Kuna baadhi ya watu, kuna vitu vinazungumzwa kuhusu mtoto. Kuna baadhi ya watu wamegundua mama. Fatuma anasema mamangu akaniambia hilo tu lisikupe tabu. Mume wako hapo alipo asikii, haambiliki. Hata watu wakijua, watakapothubutu kueleza chochote kitakuwa kinapita kwenye masikio, yani hakuna kitu ambacho watakichukulia hatua. Kwani hujui umeshampika? Umeshampika hapo alipo asikia ambiliki. Jamini. Mama, jamini. Nikamwambia mama, lakini Fatuma anasema mama akaniambia lakini nini sasa? Dume ili umemletea dume, mtoto wa kiume. Ha? Wote wananyamazishwa. Hofu yako ipo kwenye nini? Nikamwambia mama, nina wasiwasi kweli. Nina wasiwasi sana. Mama akaniambia usiwe na wasiwasi. Fatuma anasema maneno ya mama yalizidi kunijenga na kunitia moyo. Na nyakati zilipofika mama alirudi katika shughuli zake, yani katika mji wake. Fatma anasema basi mimi nikabaki hapa. Lakini siku zilipozidi kusonga mbele, basi mke mkubwa, yani bi mkubwa, naye alikuja kunipa pongezi. Lakini ujio wake ulikuwa kinyonge sana kabisa. Alikuja, yani utasema sio yeye. Amekuwa mnyonge, amekuwa mpole kweli. Akaniambia Fatuma, hongera, hongera mke mwenzangu, hongera mdogo wangu. Nikamwambia asante dada, asante. Akaniambia mwenzako, mimi na umri huu Mungu hajanibariki, nimepambana wewe, nimepambana sana, nimevichemsha vingi, nimekunywa vingi, lakini sipati mtoto. We mdogo wangu tayari umepakata mapenzi kwa huyu mume wetu atakuja kwako, nitaonwa mimi nitaonwa tena. Nikamwambia usiseme hivyo, vitu vyote Mungu anapanga. Hata wewe kwa nyakati zitapofika Mungu atakukumbuka. Akasema wapi, lini mdogo wangu, lini? Nakuita tu mdogo wangu, lakini pengine nimekuzidi hata zaidi ya mdogo, pengine wewe ni mwanangu. Kwa umri huu tunavyozidi kusonga, tumekaa muda mrefu, nimepambana sana, nimepambana sana. Kwako imewezekanaje? Unajua huyu mwanaume wanasema historia huko kwao Kuna shida, yani hao watoto waliozaliwa wana shida. Boma ambalo amezaliwa mume wetu kuna shida huko, kuna kama laana fulani. Kwa hiyo kuna maeneo nilienda nikauliza, hakuna uwezo wa kupata mtoto huko. Wewe imewezekanaje mdogo wangu? Nimewahi kuliona jua mimi, lakini kutangulia sio kufika. Umeenda kupambania wapi? Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, umepambania wapi mdogo wangu? Niagizie na mimi. Fatma anasema, nikamwambia yani mimi mwenyewe pia nilipambana sana, ikashindikana. Ikashindikana, ikabaki tu namtegemea Mungu. Fatma anasema huyu mwanamke akanieleza kitu, akaniambia au mama yako amekusaidia, ila nisamee kwa sentensi yangu. Wengi wanasema nyie kwenu mpo vizuri, lakini na babako mdogo. Nikamwambia najua lazima uzungumze hivyo. Tulishagombana sana, tulipishana sana kimtazamo kwa kufikiria kwamba kwetu sisi ni wachawi, lakini hata siku moja kwetu hatuna mambo hayo. Ni anasemwa tu, ni mitazamo tu, lakini sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, hatuna mipango hiyo sisi. Fatuma anasema basi huyu mke mwenzangu aliongea kwa uchungu sana, nakumbuka mpaka machozi akamtoka. Akasema hakuna mwanamke ambaye hataki kupakata, hasa akiwa katika ndoa na katika hali ya utu uzima inapofika na kuona kabisa kiza kinazidi kuingia na hakuna matumaini. Uchungu moyoni lazima uwepo, mdogo wangu. Wewe ni mapema sana, umepata mtoto ukiwa bado mbichi, tayari amekufungulia njia. Mimi sijui, nimeshakufikiria mpaka nimechoka. Imewezekanaje na hali ya mume wetu ilivyo? Au kwako ndo ameponea? Nitegemee na mimi nitapata. Nikamwambia ndio maana nikakwambia msubiri tu Mwenyezi Mungu. Kama mimi nimepata, kama alikuwa na tatizo huyu mume wetu, basi pengine tatizo lake limeisha na wewe utapata. Akasema kweli mwaya, nitafurahi wewe, nitafurahi sana. Nikamwambia usiogope, Mungu yupo. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Fatma. Aha, time yangu imekimbia kweli kweli, time inazidi kusonga mbele, na hii ni simulizi nzuri na imebeba mafundisho makubwa. Ndio, unatamani kumuona Fatma, unatamani kuzungumza na Fatma, basi kama kawaida yetu huwa tunapoleta simulizi hapa huwa tunaambatanisha na uhusika wa watu wenye simulizi zao pale tu wanapotupa kibali cha kushare picha zao na wanapotutumia picha kupitia WhatsApp, basi sisi huwa tunaziweka katika mtandao wangu wa Instagram. Vivyo hivyo basi, tayari ukihitaji kumuona Fatma ambaye katika simulizi hii tunapoelekea ukingoni, basi unaweza ukamtizama kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Rahisi tu, ingia pale Instagram, andika Kijumbe Brand. Yes, andika Kijumbe Brand. Akaunti yangu iko private. Ukiandika tu Kijumbe Brand utaona ni Kijumbe Brand, ina majina matatu hapo, ina Arnold Winford Mosha. Utanifollow hapo. Ukisha nifollow hapo, basi nita confirm request yako na tutaendelea kuzungumza mengi kuhusu Fatma. Hapo ni kwa Instagram, ukiandika tu Kijumbe Brand utanifollow hapo, utaona picha yangu hapo. Ukiandika tu Kijumbe Brand utaona Arnold Winford Mosha, utanifollow hapo na nita confirm request yako. Asante rafiki kwa kuchagua kusikiliza simulizi ambazo ni mguso wa jamii na ni maisha halisi ndugu zetu wanayoyapitia. Hizi simulizi za Kijumbe Brand kupitia Banana FM.